Sasa leo nikampigia simu mamangu mzazi, nikaambia mamangu, huku Dar es Salaam nimepata mshangazi, mama mwenye mihela yake, ana nyumba, ana gari. Hi, he. Mama chonijibu
Halo.
Mama,
Eh,
habari?
nzuri.
Mwakeye,
Okay.
mpole.
Eh,
Shikamoo.
marahaba.
Uko shamba?
Ah ah,
Uko?
niko nyumbani.
Ah, mjini au kijijini?
Ah, niko
Upo na nani sasa hivi?
baba yako yuko na nani? Ameenda, yaani ameenda sasa hivi. Ameenda kusaga, huko tunasaga ngapi?
Ah.
Na mimi niko napika ugali, nataka nipike.
Ah, una muda kidogo tuongee?
Sijakuwa na muda, niko nataka nipike ugali.
Ah.
Eh, ila halijachemka mwayo, naweza ukaniambia, nataka nikoroge, nakorogea.
Ah, sasa.
Eh,
Ah, mi bwana,
eh,
unajua wewe mama yangu lazima nikwambie vitu vingine ambavyo ni vya muhimu na ni vya msingi.
eh,
Mi bwana huku ndani nimepata mchumba.
huko
Nimepata mchumba. Ila mchumba mwenyewe sasa wanasema nini ni mshangazi.
kwa shangazi,
Mshangazi.
shangazi kabila yake.
Ah, yaani ni mwanamke ambaye ana hela, ila ana nyumba, ana gari,
Eh, mwanamke ambaye ana hela
ana hela.
ndio nampata,
Lakini anakuwa ni mtu ambaye ana umri mkubwa. Yeye ana miaka 40. Ananiambia kwamba amenipenda, nataka kuishi pamoja. Na ana watoto wakubwa.
ana watoto wakubwa.
Sasa nikaona sasa hili swala kabla sijafanya maamuzi nimsikie mama yangu.
Haya, fanye
Sasa sijui hapo unanishauri kama mama.
watoto wa kiume wasichana,
Ni mchanganyiko, kuna mmoja mkubwa ni kama namzidi mwaka mmoja tu.
wa kiume,
Wa kiume.
na mwingine
Na watu watatu. Wa kiume wako wawili, wa kike mmoja.
sawa.
Sasa tawaza
Oh.
maana hela anazo, yani hela anazo.
Lakini mwanangu, nikikushauri kitu wakati mshauri utakubali?
Nakubali, kwani sikubali? Wewe si mama yangu.
Umenishaurisha. Huyo si mwanamke,
Ni mwanamke.
mume wake yuko wapi?
Mke wake, mume wake.
Eh,
Mume wake alishafariki.
alifariki. Eh, eh. Kwa hiyo unategemea mtazaa watoto wangapi?
Hapo.
Wewe na yeye. Eh.
Sasa mimi kama nikipata wawili, hata mmoja sio mbaya. Sasa tunaangalia hela.
Ah, ah. Najua hela zinaisha. Kwani wewe hizo hela utafikiri nani atazichukua?
Ah. Ndio maana nimekupigia simu nishauri.
Aha. Nzuri. Na nitakalo kushauri halafu kikeuka. Utajijua mwenyewe. Kwani hela ni nini?
Sabuni ya roho.
Yaani mwanangu,
Naam.
wasichana wapo ambao mnaanzana nao maisha na wala haujazeeka kusema kwamba yaani hapo huyo ni kama vile tunataka kulingana. Sema yeye ni msomi, umeona? Na hata kama amefanya amekufika miaka, maana aliposoma ilifanyaje, hiyo ni msomi huyo. Sasa hana hela, hawezi akazeeka mapema. Saa nyingine asizae, huyo alikuwa anazaa kwa majira. Kwa hiyo ninakuomba hiyo roho ambayo inayokuambata ambayo iko kuishi kwa wazazi, usifanye kosa na kuomba chonde chonde. Hizo mali unazozikimbilia hizo mali ni za hao watoto hao watatu hao, utakufa mapema mwanangu, mapema na kutegemea mwanangu.
Asante mama. Nitakupigia baadaye basi.
Ukumbuke tulikotoka ni wapi.
Haya.
Na hivi niko na hangaika, niko na hangaika. Eh? Wewe hauoni kama haya mapito niliyoyapitia, msije mkapitia kwenye mapito haya niliyopitia. Tena mwanangu, ninakuomba angalia, ufunge ndoa. Ukifunga ndoa ni vizuri.
Mama,
Eh,
nakupenda sana.
yaani mwanangu,
Nitakupigia baadaye tutaongea.
usije ukafa mapema mwanangu. Na mimi nilikuwa nawategemea ninyi wanangu.
Siwazi mamangu, tuko pamoja.
Yaani hao watoto wa kiume pinga kufa watakuua, hata kama ni msichana akiwa na hela, na hao watoto hawawezi wakaacha kuwa na hela,
Nitakupigia baadaye tutaongea vizuri.
watakuua wewe. Usife mapema mwanangu wewe.
Haya mamangu, nimekuelewa. Asante. Guys, msikia mamangu, huyu ni mama yangu. Mama yako atakushauri nini? Mamangu kakataa kata kata kata. Amesema pesa sio kitu. I love you my mom.